Miguno kwenye chumba cha kaka. Muda huo wa saa 7 za usiku. Nilisikia shemeji akilia. Asante. Miguno ya sauti, lakini pia maneno matamu ambayo ilikuwa ikitolewa na shemeji kwenda kwa kaka. Lakini cha ajabu nilijikuta mimi mwili wangu ukisisimka na mtaimbo wangu chini ukisimama. Nisijue kwa nini yale yote yalikuwa yakitokea. Lakini kilinibabaisha zaidi ni sauti ya shemeji yangu ambaye alikuwa analia kwa miguno ya mahaba. Oh, okay. Oh, asante. Hapo hapo baba. Niliwaza mara mbili mbili. Kaka alikuwa akifanya nini na shemeji? Kwani toka nakuwa sikuwahi kusikia mtu akilalamika kwa shida kiasi hicho. Je, alikuwa anapigwa au kuna jambo alikuwa anafanyiwa? Nilikuwa sijui. Nilitamani nigonge mlango, lakini nafsi yangu ilinikataza. Nikajikuta nikiwaza ni nini kilichokuwa kinaendelea. Ikabidi nikohoe au nijikoholeshe. Baada ya kujikoholesha kama mtu nilikuwa nimepaliwa na kitu, ghafla nilisikia ukimya ukitawala. Sikusikia tena miguno. Nilihisi kikohozi changu kilikuwa kimewakatisha. Na nilijua kama shemeji alikuwa anapigwa na kaka basi ulikuwa ni msaada. Nikasikia mtu akizipiga hatua. Nikarudi haraka kujifunika na shuka lilokuwa nimelala nalo mahali pale. Nikasikia sauti ya kaka akinitikisa, mdogo wangu, mdogo wangu, akinitikisa. Nilijikausha kashu kama mtu nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Ghafla shemeji naye akatoka. Akauliza yuko sawa? Nikamsikia kaka akijibu, inawezekana tu ni kifua kilikuwa kimembana. I say, pole kwake, inabidi kesho kukikucha nikamnunulie dawa. Ilikuwa ni sauti ya shemeji. Kaka akasema, ni kweli tulichokizungumza, lakini hapa akili yangu haiwezi kitu kingine chochote. Nawaza tu kuendelea kuikuna hiyo nazi. Nikabaki, kumbe ile miguno yote ilikuwa ni shemeji na kaka walikuwa wakikuna nazi. Lakini sasa mbona kaka alikuwa anakuna yeye afu shemeji analalamika? Bado ilikuwa ni swali ambalo linazunguka kwenye kichwa changu. Nikaona kaka akisema sogea karibu yangu, na kisha nikasikia sauti ya busu. Mwa. Wakafungua mlango wa chumbani na kurudi. Baada ya dakika 5 mbele nikasikia tena miguno hiyo. Awamu hii sikutaka kuitilia maanani kwa sababu nilichokijua ni kwamba kaka alikuwa akikuna nazi. Mkunaji nazi ni kaka, mlalamikaji ni shemeji. Ghafla usingizi ukanipitia. Kulipokucha nikutana na shemeji yangu akiendelea na shughuli za hapa na pale, huku akiwa amejifunga kanga moja. Shemeji yangu alikuwa ni mwanamke mzuri sana sana. Alijifunga kanga ile ambayo ndani ilikuwa kama ikiangaza. Kwa niliona chupi ya shemeji, nikayaona maungo yake. Hakika alikuwa ni mwanamke mwenye kuvutia. Alikuwa na kiuno laini sana, hata bila kukishika ulikiona tu, lakini kilikuwa ni kiuno kidogo mithili ya sindano ya kushonea nguo. Kwenye sehemu za mapaja yake palitanuka.
mfano wa kijiti cha kipago kitumikacho kutengeneza manati. Watu wa kijijini watanielewa sana. Yaani kiufupi alikuwa na umbo moja lenye kuvutia sana. Rangi yake haikuwa nyeusi wala haikuwa nyeupe. Alikuwa maji ya kunde fulani hivi ambayo ilikufanya uvutiwe zaidi kumtizama. Yes. Na ndicho ambacho kilikuwa kinavutia zaidi kumtizama shemeji. Alikuwa na macho guru, macho ambayo yakikutizama usoni yalikushawishi kufanya jambo fulani. Hayo yalikuwa macho. Kwa sababu ya udogo aliokuwa nao, basi kile kifua chake sasa kilikuwa mfano wa kitu kidogo chenye mfumo wa mstatili kilichobeba boribo ndogo. Boribo ambazo zilivyofungwa na ile kanga basi zilisimama dede kama ishara ya kuomba kitu fulani. Wakati nikiendelea kumtizama shemeji, ghafla nilishtushwa. Ah, kumbe umeamka. Nilipogeuka nilimuona kaka. Nikamsalimia. Akasema pole sana na uchovu. Najua ulikuwa umechoka. Lakini pia usiku nilikusikia ukikohoa sana. Nikajiuliza, nilikohoa sana? Mbona kama nilikohoa mara moja? Okay, sawa. Amka, nenda kaswaki, kisha uje tuungane pamoja kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Kweli nilisimama na kutoka nje ya mlango. Nikanawa uso na kuswaki. Baada ya dakika kadhaa nikarudi. Nilimkuta kaka akiwa ameketi na shemeji akiwa amepakatwa na kaka. Shemeji akaniambia, umeamkaje shemeji? Huku macho yake mazuri kama mfano wa mtu aliyekunywa wida yakinitizama. Nilimjibu, nimeamka salama shemeji. Akaniambia, basi karibu upate kifungua kinywa. Awamu kaka, nafikiri alikuwa amemwambia shemeji akavae dela lake, kwani hakuvaa kama alivyokuwa amevaa asubuhi. Basi tuliketi mezani na kisha kuanza kupata kifungua kinywa. Wakati tunapata kifungua kinywa, kaka aliendelea kunisimulia hadithi za hapa na pale zinazohusu jiji la Dar es Salaam. Lakini pia alikuwa ameonekana ni mtu mwenye kutamani sana kuweza kufahamu maisha yalikuwa yakiendelea nyumbani. Nilimsimulia mambo mengi ikiwemo uwekezaji wa baba kwenye kilimo, na kuna nyakati anafanikiwa kupata, kuna nyakati anakosa kabisa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia nilimwambia kwamba baba alimsisitiza sana nimwambie kuhusu swala la mimi kuweza kwenda tuisheni. Niliongea na kaka na kisha akaniahidi kwamba muda si mrefu baada ya kufahamu kidogo kuhusu mji wa Dar es Salaam, basi ningelianza kwenda tuisheni ili kuanza kujiandaa na masomo ya kidato cha 5. Baadaye akaniambia kwamba mdogo wangu yeye yuko hapa Dar es Salaam na anafanya kazi ya kuendesha magari. Nazungumzia anafanya kazi ya kuendesha magari ya daladala kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Na kwa sababu leo nilikuwa nimefika, alihitaji nipate muda kidogo kuzungumza na yeye. Ila mara nyingi huondoka pale nyumbani majira ya saa 10 au saa 9 usiku na anarudi saa 4. Hivyo amefurahi sana ujio wangu mimi kuja pale nyumbani kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kuweza kumpa kampani shemeji yangu. Na kweli shemeji alifurahi, alinikumbatia. Kisha kaka alionekana mwenye tabasamu, akimaanisha kwamba shemeji alikuwa akinipenda sana na kunijali, kitu ambacho kilimfurahisha. Baada ya muda kaka aliaga kuondoka kuendelea na majukumu. Na hivyo alisema kwamba angerudi angetukuta pale nyumbani. Na leo alitamani akirudi tutoke ili tuweze kuungana pamoja naye kwa ajili ya kuweza kufurahia kufika kwa mdogo wake ambaye ni mimi. Je, unataka kufahamu nini ambacho kiliendelea kwenye sehemu ya 3 ya simulizi yetu? Simulizi inayokwenda kwa jina la Oh Shemeji, Kumbe Wewe Mtamu.
Basi usiache kuungana nami katika wakati mwingine wa kuletea simulizi hii ya Oh Shemeji Kumbe na Wewe Mtamu.